Hii hapa ni moja kati ya habari kubwa sana kwa sasa duniani ambayo inawashangaza watu wengi sana kutokana na jinsi ilivyo. Na hii ni kutokana na mahakama ya huko Urusi kuipiga Google fine kubwa isiyo ya kawaida inayozidi pato la jumla la dunia GDP, baada ya kampuni hiyo kufungia channel za propaganda zinazounga mkono serikali ya Moscow kwenye platform ya YouTube. Sasa faini hiyo ni dola decillion 20.5. Sasa hiyo decillion 20.5 inaandikwa hivi kama unavyoziona, ambapo sifuri zinakuwa 33 ikiandikwa in terms of dollars kama inavyosomeka hapo. Zero zinazofuatia hapo baada ya ile 20 kuweka mkato hivi, zinazofuata ni sifuri 33, ambacho hiki ni kiasi kikubwa mno ukilinganisha na pato la dunia linalokadiriwa kufikia dola trilioni 110, na hii ni kwa mujibu wa shirika la fedha duniani IMF, na ni kubwa sana ikilinganishwa na thamani ya sasa ya soko la hisa ya Google ambayo ni dola trilioni 2.16. Sasa hizi fedha kuandika kwa shilingi ya Tanzania, ndo hizi hapo unavyoona ni muonekano wake, ili ukitaka kuzisoma kwa shilingi ya Tanzania ukiziconvert ndivyo inavyoandikwa, sifuri nyingi sana unavyoziona. Sasa ukiambiwa engineer soma hiyo, sijui utazisomaje hizo, lakini ni pesa za kushangaza kabisa. Sasa adhabu hiyo ilianza miaka 4 iliyopita baada ya Google kufungia akaunti za YouTube za Sargad na Ria Fan kutokana na vikwazo vya Marekani. Baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, YouTube pia ilifunga akaunti za vyombo vya habari vya Sputnik pamoja na RT, jambo lililosababisha mamlaka za Urusi kuchukua hatua zaidi. Faini hiyo imeongezeka kila siku kutokana na kutolipwa, na ikiwa haitolipwa ndani ya miezi 9 itaongezeka maradufu kila siku. Google licha ya faini hiyo kubwa inaonekana kutojali madai ya Urusi na imeendelea kupinga juhudi za kutekeleza adhabu hiyo kimataifa, ikiwa ni pamoja na nchi kama Uturuki, Afrika Kusini na Serbia. Kampuni hiyo pia iliripoti kwamba masuala haya ya kisheria hayatakuwa na athari mbaya kwa utendaji wake wa kifedha, jambo lililothibitishwa na kupanda kwa hisa za kampuni mama ya Google Alphabet kwa zaidi ya 5%. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu ni jambo ambalo haliwezi kutekelezeka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.